Ndio unaona leo ndani ya manyumba zetu Waislamu kuna vyakula aina tatu ambaye vinatuumiza sana, na sisi wengi hatuna habari, na sio haramu, ni halali kabisa, lakini vina madhara makubwa sana katika maisha yetu, na wengi wetu hatujui. Chakula cha kwanza ni vyakula vyovyote kinachohusiana na unga ngano nyeupe. Kama kuna kitu ambacho leo inatuumiza ndani ya manyumba zetu Waislamu ni unga ngano nyeupe. Tena kila ikiwa laini zaidi kama poda, ndio imetiwa kemikali zaidi ndani yake. Wewe unapotafuna unaona raha sana, lakini inapoingia ndani ya tumbo, yale maradhi ambayo inayosababisha. Unajua unga ngano ya brown whole meal hii ni sawa kabisa. Tengeza shurba ya nyama, mkate wa mofa ya ngano nzima, chapati ya brown iliyokuwa nzima, hii ni sawa kabisa. Lakini unga ngano nyeupe hii faida yake ni ndogo sana na hasara yake ni kubwa. Ni ladha tu kwenye mdomo hapa. Na wallahi wewe jitahidi kadri ya uwezo kuacha chochote ambacho inahusiana na unga ngano nyeupe kwa muda wa wiki moja tu, utaona afya yako itakapoboreka. Acha mambo ya chapati chapati nyeupe, mahamri, kaimati, matobosha, anjera, boflo, kwa muda wa wiki tu utaona afya yako itakapokuwa nzuri. Hata choo yako pia utapata vizuri, na ngozi yako pia itakuwa na nuru, inasafisha mpaka ngozi. Ndio kuna baadhi ya madaktari wametoa katika documentary moja, wanasema unaona mfano mahamri inavyotengezwa au chapati nyeupe inapotaka kutengezwa, Inachukuliwa unga mwanzo, alafu inatiwa mafuta au inatiwa maziwa au maji ya moto, inachanganywa chumvi na samli safi au mafuta aina yote ile, ikatiwa baking powder, ikatiwa hamira, ikakandwa mwanzo, inakandwa mpaka ikawa donge kubwa hivi, alafu baadaye ikakatwa katwa ndogo ndogo, ikatiwa vidonge vidonge ndogo ndogo, ndio baadaye isukumwe ipikwe naye chapati ama itengezwe mahamri. Sasa namna inavyowekwa vidonge vidonge.